Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Wananchi katika vijiji vitatu zaidi ya 12,000 wilayani Mkalama mkoani Singida wameondokana na shida ya kupata maji safi na salama baada ya RUWASA kuchimba visima vya maji vitatu na kujenga matenki ambayo yameongeza upatikanaji wa maji katika wilaya hiyo na kufikia asilimia 68 kati ya 65 iliyokuwa ikipatikana awali.
Maji tulikuwa tunachimba kwenye mto pale, tunachangia na ng'ombe na mbuzi, fisi zinakunywa usiku, asubuhi sisi tunaenda tunachota maji tunatumia. Lakini tunamshukuru rais wetu aliyetuletea huu mradi wa RUWASA, umetusaidia sana. Sasa hivi tumetuliwa ndoo, tunachota maji hata bila kujitwisha, tunachota maji tunabebea mikononi. Tunawashukuru sana watu wa RUWASA.
Maji tumeyapata, lakini tatizo ni bili. Unit moja 2000, yaani hiyo ndio inatugalaliza sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tupunguzie hiyo. Na mjini tunaweza tukaangalia hata mjini hiyo bili sio kama huku kijijini.
Kama tungetumia mkandarasi tungetumia karibia milioni 570, lakini kwa sababu tumeamua kufanya kwa force account tumesevu milioni 100. Ni fedha nyingi sana, hongereni sana. Na unaweza ukaona hata viwango ni vizuri sana vya mradi huu. Ni matarajio yangu tutautunza mradi huu.
Katika kuendelea kutokomeza ukatili wa kijinsia hapa nchini, watoto zaidi ya 500 kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamepatiwa elimu ya kuwalinda na vishawishi, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia hasa katika kipindi hiki cha likizo.
Katika likizo na katika nyakati za sasa wanapitia changamoto kubwa mno za malezi. Ulimwengu umebadilika kwa kasi sana, watoto wako out of control, wazazi wanapata shida sana kuwahendo watoto. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii kwa ajili ya kuwaweka pamoja, si Wakristo tu wa Katoliki, lakini pia kuna Waislamu, kuna madhehebu mengine.
Katika dekania yetu, kilichotugusa kuja na hii programu ya watoto kwa ajili ya kuwafundisha stadi za maisha ni kutokana na hali halisi ya maisha yalivyo mitaani kwetu, majumbani kwetu na katika nchi nzima.
Kitu muhimu ambacho tunapenda sana kuwaasa watoto wetu katika kuwapa mafunzo stadi ya kupambana na changamoto za sasa hivi ni ili mtoto awe na taarifa, awe na uelewa ya yale mambo ambayo anayafanya kila siku, badala ya kusubiri mpaka ameharibikiwa alafu mtoto anakuja kusema kwamba jambo hili ningelijua labda ningejiepusha nalo mapema.
Na msaada wa vitu mbalimbali umetolewa kwa wakazi wa mji mdogo wa Ilula Kilolo mkoani Iringa, ambapo serikali na wadau wa maendeleo wameombwa kusaidia taasisi zinazosaidia kulea watoto walio katika mazingira magumu, wengi wao wakiwa hawawezi kupata mahitaji yao muhimu kama elimu na matibabu.
Jambo hili linakuwa linawasaidia wale watoto ambao wanaohitaji, ambao wako pembezoni, ambao wengine wanakuwa wamekata tamaa na kuona kwamba hawana msaada. Kwa hiyo hiki kilichofanywa na EAGT Compassion kinawasogeza watoto wale wenye uhitaji, kwa sababu wanakuwa na uhakika wa kupata mahitaji yale ya muhimu, kama ambavyo tulivyoona leo, baadhi ya familia zimepata nyumba, zilikuwa zina uhakika wa sehemu ya kuishi, wamepata uhakika wa maradhi kama vile walivyopewa vitanda pamoja na magodoro.
Mimi nawaambieni hongera, asante, asante sana, wabarikiwe, wabarikiwe kabisa.
Hata hivyo hatuwezi kuwamaliza, lakini ni ombi letu tungeliweza kupata wadau wanaoweza kutushika mkono, tushirikiane nao ili kuweza kusaidia hao watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Ingekuwa jambo la baraka na furaha mno kwa ajili ya walengwa.
Mwisho habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata nafasi ya kutazama kipindi kiitwacho Mjue Zaidi. Asante, endelea kuwa nasi.